Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mpenzi, karibu katika chaneli yako pendwa Al Habiby Yahya Online TV, ukiwa sambamba nami mwalimu wako mwanafunzi wako Al Habiby Yahya At-Tanzani, inshallah. Nadhani moja kwa moja leo nimependelea niangazie ndoto ambazo ni tafsiri, ndoto ambazo ukiona umeziota ama njozi, basi fahamu kabisa wewe ni miongoni mwa watu wenye daraja kubwa, iwenza kwa sasa au hapo mbeleni inshallah utakuja kupata daraja fulani au uongozi mkubwa fulani, aidha katika masala ya siasa au masala ya kidini au masala ya kibiashara, yani utakuwa katika karia yako uliokuwa nayo inshallah. Bila kupoteza muda nikumbushe, kama bado hujasubscribe, wallahi subscribe inshallah, ili mradi kuendelea kusapotiana katika haya masala inshallah. Moja kwa moja, ndoto ya kwanza yenye kuashiria ya kwamba wewe ukiona unaota njozi hii kwamba ni miongoni mwa watu wakubwa, cha kwanza ni sawazishe. Ndoto zimegawanyika katika makundi makuu matatu manne, lakini sasa tuzitoe zile ndoto za mazoea. Mfano uliwaza mchana ama ulipitia katika mazingira yale afu jioni ukaota. Hapana, tuzingatie hivyo. Haya tunayozingatia maana yake hukuwa na mawazo wala kuangalia kwenye TV, YouTube wala chochote kile. Haya tuna maana yake ni kitu ambacho kimezuka inshallah. Cha kwanza ni kuota unakabidhiwa fimbo. Kuota unakabidhiwa fimbo. Aidha uko kukabidhiwa fimbo umeota shule ya zamani, labda mwalimu anakukabidhi fimbo au mtu usimfahamu, au ukakabidhiwa fimbo labda uongozi na kadhalika, basi moja kwa moja ni ishara ya kwamba uwezekano kuja kuwa ni kiongozi fulani ama mtu mkubwa katika masala ya kidini, masala ya kielimu, masala ya kisiasa na kadhalika, katika karia yako ambayo upo nayo inshallah. Kwa hiyo ishara ya kwanza ni kuota unakabidhiwa fimbo. Ishara ya pili, alhamdulillah walillahi alhamdu, nasallallahu alafia wa iyyakum, ni mtu kuota unakabidhiwa pete. Naam, aidha unakabidhiwa pete ama unavalishwa pete. Kukabidhiwa pete au unavalishwa pete na mtu ambaye inakuwa jinsia moja na wewe, yani jinsia moja na wewe. Kama ni mwanamke basi anakufisha pete ile ni mwanamke. Kama wewe ni mwanamume anayekufisha pete ile ni mwanaume, basi ni ishara mojawapo ya kuwa ni mtu ambaye utakuja baadaye kushika hatamu katika siku zijazo, siku za usoni, siku za mbeleni, utakuja kushika hatamu na ndoto za uashiria kwamba ni mkubwa. Ndoto nyingine ni kuota umempanda tembo au simba. Hivi viumbe ni viumbe ambavyo kawiyo jiddan, yani vinaogopeka, vina madhara na kadhalika. Lakini ukaja kuota eti umempanda tembo au umempanda simba au wanyama wengine wakali, achana wanyama wa nyumbani, sijui ng'ombe, mbuzi, hapana, au wanyama wa porini wakali wakali, basi moja kwa moja inaashiria kwamba ukubwa wako, ndoto hizi zinaashiria ukubwa wako, na usisimulie. Mara nyingi usisimulie, kwa sababu tunaishi na watu ambao hawapendi kutuona sisi tuna move, hawapendi kutuona sisi tukifurahi, yani ndio jamii kwa ujumla. Hakuna haja kusimsimulia yote, hata kama kuna uwezekano, hata kama mke basi usimsimulie mume, au mume usimsimulie mke. Mimi napokea kesi nyingi, mtu ni mkubwa na huyu wafungwa na baba yake na mama yake. Kwa hiyo hakuna haja ya kuhadisia hizi ndoto kama hizi, kuota umempanda simba au umempanda tembo. Lakini ndoto nyingine ni kuota upo na watu wakubwa pamoja, aidha wasanii wakubwa ama miongoni mwa masheikh wakubwa ama miongoni mwa wanasiasia wakubwa, lakini sharti kwamba msiwe mnasogeleana, yani kushikana mikono, lakini mpo pamoja, labda mnatembea mjashikana mikono. Umeelewa hii ndoto? Hamjashikana mikono, lakini yaweza mwatembea mwapiga story, au ukajiota wewe ndio umekuwa ule mtu mkubwa, mfano msanii mkubwa ndio umekuwa wewe unajiota sasa, au yule rais ndio umekuwa wewe, ama yule sheikh ndio umekuwa wewe, basi ni dalili kwamba inawezekana kuja kuwa ni mtu mkubwa. Yule mfanyabiashara ndio umekuwa wewe, basi hizi ni dalili ambazo ndoto zinakuashiria ya kwamba utakuja kuwa ni miongoni mwa watu wakubwa. Lakini hata kuota vile wavalishwa taji kichwani, lile taji sijui wanalitaja lile sijui taji sijui lile ukiota walivaa ama wavalishwa, so walivaa wavalishwa, basi moja kwa moja ni ishara ya kwamba utakuja kumove hiyo sehemu unaotoka tena kwa nguvu, kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa sana. Lakini dalili nyingine vile vile moja kwa moja ni kuota labda unapishwa Yaani mtu kakaa kwenye kiti alafu yuwakupisha, anakupisha wewe kwenye kiti ukae wewe. Basi ndoto hizi moja kwa moja zinadalilisha ama zinafahamisha ya kwamba wewe utakuja kwenye mtu mkubwa ukapishwa kwenye kiti, pengine watu wengi hawakupishwa, wewe ukapishwa ukakaa, basi zinaashiria wewe utakuja kwenye miongoni mwa watu kawiyu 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 jiddan. Lakini vile vile ndoto nyingine alhamdulillah ni kuota unatembea juu ya vichwa vya watu, yani vichwa vya watu unavitembelea juu. Maanake hizi ndoto zinaweza zikakusanyika kwa mtu mwenye maruhani na asiyekuwa na maruhani hizi ndoto, kwa sababu sio kila mtu mkubwa basi ana maruhani wakubwa. Unaweza kuwa mtu mkubwa rahisi, lakini maruhani wako ni wadogo. Lakini kuota unatembea juu ya vichwa vya watu, yani unavikanyaga vichwa vya watu, maanake moja kwa moja kwamba wewe dunia itakuja kuwa chini yako. Na hizi ndoto ndizo zimekusanya aidha katika hali ya kibiashara, wafanyabiashara wengi watakuwa kwa chini yako, au wasomi wengi watakuwa kwa chini yako, utakuwa ni mtu mkubwa msomi na kadhalika. Kuota unatembea juu ya vichwa vya watu. Lakini ndoto nyingine nao ambayo inadalilisha ukubwa wako, inadalilisha matokeo yako ya baadaye, ni kuota mara nyingi pengine upo unatembea juu ya maji. Juu ya maji. Hauzami, unatembea juu ya maji. Hizi zinafahamisha ukubwa wako moja kwa moja, kutembea juu ya maji na kadhalika. Nadhani moja kwa moja tuishilizie hapa, tutakuja na kuendelea inshallah. Mwenyezi Mungu akitupa na afya, akitupa na uzima. Nas'alullah al-afia wa iyyakum walhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhali gani mpenzi? Karibu katika chaneli yako pendwa Al Habiby Yahya Online TV. Ukiwa sambamba nami.